Mchukue Poshi 50 mweke kwa yule. Bado Poshi umuone. Mimi ndo nakuchana Mnyamwezi. Mashine babu. Dubuli lile. Afu ngoma ilikuwa inapiga kwenye maji ile ngoma ile pwa. Wanajua wanaita nyashi.
Ulitamani uwe maji pale Niva.
Nitamani mimi ndo niwe maji. Au niwe kile kiti kile. Tegeshe kiulimi. Tari. Amo utatuua wewe mpumbavu wewe mtoto, utatuua sisi wewe.
Mzee wa big nyash.
Unatoa wapi? Unatoa wapi mabig nyashi kama yale?
This time tumeona wamebwagana tena na mpenzi wake Posh Queen za ndani, kama brothers. Shida ni nini kwa Harmonize na Posh Queen mpaka hajadumu naye kabisa?
Maisha ya watu wanapokuwa chumbani bro, au wanapoishi katika mahusiano, huwezi kuelewa. Sawa? Kwa hivyo ni vitu vya ndani. Wameachana, sisi tunajua. Of course kama mimi binafsi, mimi najua. Wameshindwana wao, na siku zote Amo wagaongei shida ni nini katika mahusiano yake kuvunjika. Kwa hiyo mimi Amo aliniambia. Kwanza alinipigia simu kabla hajaondoka kwenda nje, ile safari ya kwanza, bwana bro, na mtihani huu ni shauri, nafanyaje? Ni kama mapenzi hayashauriki. Yaani ukishauri kuhusu mapenzi ya watu ambao wanashare shuka, baadaye wakijipatana ndio onekana wewe mnafiki. Kwa hiyo mimi siku nikamwambia bwana wewe akili kichwa mama njoo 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 kwa ndo nifuate wewe. Kweli Amo alinifuata, alikuja nilipo, siwezi kusema ni wapi. Tukakaa, akanionyesha hadi message za Posh Queen zile. Dada ana message mbaya sana kwa Amo. Yaani kwa mwanaume lijali yoyote, mtu ukiangalia star kama Amo, yani huwezi kuona unamtumia message za vile yani. Yaani kwamba yule dada alimchukulia kama vile Amo ndo mtaji. Najua zile. Kwa hiyo mimi nimwambia tu ndugu yangu, hilo la kwako. Siwezi kushauri chochote. Basi akaniambia niambie chochote, kuna vitu nikamwambia hivi vya kiume lakini sio kwenye kufikia tamati. Ya ndo baada ya hapo mambo ndo akaja kuwa hivyo tena.
Za ndani inasemekana Posh kuna ex wake mmoja alikuwa anawasiliana naye sana na Harmonize mara kadhaa alikuta hizo message za huyo ex wake, na hata hivi sasa Posh yuko chini Dubai, na Dubai amepelekwa na huyo ex wake ambaye alikuwa anaendelea naye kwa
Wana kuniambia ex wake wamjui? Au atakuleta unafiki hapo.
ex wake yupi? Mimi simjui.
Nimekwambia hata message Posha kwa mtumia Hamo, Hamo amenionyesha. Tusifiche fiche, mimi siwezi kuficha baba. Mimi sio chawa wa Hamo. Sio, umeelewa? Mimi sio chawa wa Hamo. Bali mimi na Hamo ni yaani tumejikuta tumekuwa ndugu kuliko hata ndugu zangu wengine ambao nimezaliwa hata baba moja mama moja.
Na hii inasababishwa nini?
Maelewano tu ndani ya nyumba.
So Poshi ni mwanamke wa namna gani? Mwenye tamaa labda nini?
Kwani kati ya Poshi na Amo, kwani Poshi alikuwa mwanamke wa nani?
Mwanamke Hamo
Before kwa mwanamke wa Amo, Poshi alikuwa mwanamke wa nani?
inasemekana aliolewa na akaja kuwa na DJ7, ila hatukuwa na uhakika.
Nyie hamjui?
Nani huyo?
Nikwambia kama Poshi alimtongoza Amo.
Nasikia ndo kamtongoza Harmonize.
Ya.
Mimi nitakataa.
Wewe utakataa. Je, nikwambia kama Amo kamtongoza Posh Queen?
Nitakubali.
Utakubali. Why unakubali kama Poshi alimtongoza Amo na ukakubali kama Amo kamtongoza Posh Queen?
Kwa sababu mwanaume lazima utongoze na hivyo.
Okay, mimi Super Mario mbona hudumiwa? Na mpaka ilifikia hatua nilitakiwa kwenda Uingereza. Na kesi ile mkaisikia, nimekatiwa passport, nimekatiwa visa, imeisha visa ya Uingereza, niko hapa nchini Tanzania. Nimekatiwa tiketi ya ndege, nilitakiwa nimveshe mtu pete na nikakataa. Watu hawajanicheka ujinga, walinicheka. Sasa yule ni mwanamke au mwanaume?
Mwanamke.
Why nilikataa? Sasa je, nilimfuata Uingereza, wewe atoka Uingereza kunifuata Tanzania?
Yeye ndo alikuja Tanzania.
Sasa kumbe je, nilimtongoza, alinitongoza?
Alikutongoza.
Si mnajua?
So Posh alimtongoza Hamo.
Usikopeshe vitu ambavyo vingine viko reality. Kuna watu mimi wananicheka ujinga, nivyo ungemkubali kutananga, ungeenda Uingereza. Mimi kule Uingereza sio nchi yangu. Sina kazi, sijui chochote si nini. Unafikiri mimi ningefika Uingereza kwa putananga, kazi yangu iko ni nini kubwa?
Yaani kazi yangu iko yani sawa.
Kumfurahisha, kudanga kwa mwanangu.
Ndo kashanichukua nchini kwangu kanipeleka nchi ya watu. Unafikiri kazi yangu kule ingekuwa ni nini?
Kumfurahisha. Kupiga mijudo.
Ndo kitu ambacho Mtanzania ambaye anaishi chini ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kijana mfanyakazi mchapakazi kama mimi shababi na ambaye niko chini ya rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, kupitia ilani ya CCM, chama cha CCM, ndo nitoke hapa nichukuliwe kwenda Uingereza kufanya shughuli hiyo.
Mijudo tu. Sasa sikipaji mijudo hiyo.
Sasa je, yule alitoka kule kuja huku, ndio maana nikwambia je, Posh Queen kama kamtongoza Amo alifuata fame.
Posh Queen alifuata maarufu kwa Harmonize.
Yeah.
Poshi kafata fame.
Yeah, Posh kafuata fame na fame kaipata.
Ila Range hajapewa.
Ah, hawezi kugewa. Wewe una wewe kwenda huko.
Kuna kipindi ama alitangaza kumzaidia Range mamake Posh. Kama Harmonize ana tabia kuonga sana. Kwa nini hajamuonga Posh Range?
Mimi nilimwambia Harmonize, katika watu ambao Amo anawaogopa na kuwaheshimu, kuna watu kama watano Amo anawaogopa na kuwaheshimu. Cha kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana huwezi kusikia eti Harmonize ameitwa BASATA hata aimbeje. Pili, serikali kuu ambayo ya mtaa. Ndio kuna serikali ya vijiji, kuna serikali ya wilaya na tarafa. Tatu, mabosi wanaomwezesha na washauri wake. Nne, akili yake yeye mwenyewe inavyomtuma. Tano, kuna niva na watu wanafiki. Yaani kuna niva na watu wanafiki. So umeelewa eh? Kwa Mungu amembariki iko kipaji. Yule alifuata fame, kaipata. Kaudana na ex wake.
Yule mwenye mihela.
Na Amo kaangala mwiba wake pale alipojichoma. Ko mwiba ukiingilia hapo hapo unatokea hapo hapo. Yep.
Sawa. Kuna kipindi Harmonize alifanya interview akaulizwa kuhusu Poshi, akasema kwamba Poshi ni mwanamke ambaye kila kitu anataka kununuliwa, yani hasa nguo ya ndani. Hii kauli watu walishukulia kiwepesi wepesi, lakini inaonekana mchizi alimaanisha kwamba Poshi ni expensive sana, kuwa naye ni gharama. Unaweza kuamini alichosema Harmonize kwamba Poshi hata vitu vya ndani hawezi kujinunulia?
Amo yupo, ungeweza kumuuliza.
Wewe si mdogo wako?
Akirudi hilo swali la kwake, sababu hivyo vitu vingine ya nguo za ndani mimi halinihusu.
Lakini inakuwaje mwanamke hata nguo za ndani anashindwa kujinunulia? Yaani kama wewe ndio ulivuta picha ndio wewe.
Hapana. Muda mwingine kuna mahaba nawe jiongeze basi. Mimi maishani mwangu sijai kupata mwanamke hata kununulia boxer. Sasa kumbe sambaza vitu vingine vya ndani. Hiyo vingine Poshi yupo akirudi kutoka Dubai huko. Na wewe bwana hata ale kuku.
Ila nakula bata. Harmonize singelipata lile.
Mimi nakula ndezi kwetu kijijini, kienda nakula ndezi kwa sababu wanakula sana mazao kule mashambani kwetu. Mimi nakula ndezi.
Ila Harmonize asingeweza kumspoil vile.
Amo yupo. Hilo swali nadhani ni la kwake.
Wewe unavyomuona kipato chake mdogo wako, anaweza kuspoil vile?
Ndo ashindwe kununua chupi, vichupi vyenyewe hivi vya wanawake hivi. Mtu anakwambia anaenda kufua chupi kazishika ziko hivi ziko 50. Kashika kwenye mkono mmoja kavifanya hivi tu vichupi viko 50 vikamba kamba. Au hata kuniambia yule anavaa chupa chupi za nini si za jeje. Vichupi vya Poshi hata kwa nasema hivi hata ile blandi ni kikamba tu kiko hivi kinyuzi.
Anavaa Gucci brand.
Anaweza kuvikusanya hivi 30, 40, 50 kavishika hivi. Hata anaweza kavinyanga hivi pap. Vichupi vyangu hapa naenda kuvifua. Kawaida. Kwa hiyo mambo mengine ya watu ya ndani tusiyaingilie. Sisi wengine wauni babu. Watu wa mantilie sisi, wale kula wema kwa tuachie. Sisi tuko kumanyamala huko.
Ndani ndani.
Ndani ndani huku sisi huku, yaani ukimwambia hata Poshi unapajua Mwananyamala hawezi kupajua. Kwanza Poshi akifika huku tu. Yaani sio aibiwe simu, sio aibiwe wigi, yeye mwenyewe anaibiwa.
Yaani yeye mwenyewe anaibiwa, yani anaibwa, Poshi mwenyewe anaibwa, haonekani kabisa, watamtafuta mpaka basi. Yupo geto kwa watu.
Wanampoteza.
Yaani yupo geto kwa watu. Kuna watoto wana uchu huko.
Akitoka na mwembamba.
Akitoka mwembamba sana nyama yule. Kwa famasiala nini huko huku ndo Vegas nigga. Vijana mda wote sabuni zinaisha, sio kwenye kuoga.
Unyama ulipoanzia.
Lakini sabuni inaisha. Sabuni inanunuliwa mpya. Mtu anakoga asubuhi, akirudi kesho asubuhi, yani kesho watu wanalala kesho. Lakini ukienda geto utakuta sabuni imebaki chelema hivi. Wanavyokuwa na ugwadu.
Mambo ya
Wanajua mwenyewe. Ndo huku, huku.
vega unyama.
Huku hakuna sisi kina hakuna huku. Huku hakuna.
Kuna nini?
Ukute tena mambo ukuti huku. Utawakuta huko Sinza, si kitambaa cheupe, si wapi wapi. Huku wakuti niga. Huku watu wanakula mshikaki wa kuku, mshikaki wa nyama, wanakula mshikaki wa samaki, wanakula hadi mshikaki wa bodaboda. Yaani unakuta bodaboda dereva kakalia tenki na bodaboda inaenda. Huku watu nyuma wamekaa kama 7 8. Lakini inafika vizuri tu. Wanakula hadi mshikaki wa bodaboda huku.
Kwa hiyo Niva, kwa kuconclude, Poshi tamaa zimemponza.
Simjui kwanza. Mimi simjui.
Unajua kwa jina la Posh Queen.
Nasikia tu, namuonaona tu. Mabloila bloila amejaajaa yale basi.
Ila hamna mtu pale.
Hiyo nataka kuniambia Posh Queen na yule kijana na yule binti ambaye kama Msomali hivi alofanya video na Harmonize kwenye swimming. Umeona ile mashine ile inaitwa she's like anaconda. Kubaba babake. Sura kama Msomali afu black yani. Afu umeona hivi vitu yani alikaa kwenye swimming hivi. Yani muone mwenyewe namuona sadogo mdogo pia ana jicho la macho ya uchu uchu. Anajifaka ataweza cocktail lakini yule binadamu na nusu yule babu maini yale. Sisi watu wa Manyamala tunaita msitu. Msituni. Sisi tunaita msituni chaka. Kubababake. Pawe na mbigili, pawe na miba, pawe sisi tunapenya hivyo hivyo. Unavyotaka tunataka, kama hutaki tunataka hivyo hivyo.
Ni noma kuliko Poshi.
Yule mashine.
Kwa yule mtu yule.
Wewe unamwonaje yule? Wewe famasiala nini? Mashine ileweki ile. Msomali sio, anakuja kama Msomali fulani, anaondoka kama vile Mwiraki. Anarudi kama Mnyaturu hivi. Afu anaondoka vile kama mtu fulani hivyo. Yaani shape ya Wanyamwanga watu wa Mbeya, alafu sura ya Zanzibari huko Nungwi, Supaje sijui wapi huko. Yaani mtoto aeleweki eleweki. Yaani yule mtu ambaye alikuwa anasumbua, unamjua Sumbina Bocha kwenye magazeti, Sumbina Bocha. Kuna yule dokta yule Pimbi yule Pimbi ile ndo mizigo yake enzi hizo gazeti la Sani. Yule Pimbi yule. Ile ndo kwa ndo mizigo yake watu walikuwa wanachorwa. Sasa hivi unarudi kweli kwa baba babake. Hata sokomoko mka pale pombe anywe. Anamwaga. Wewe famasiana ile dude lile jini.
Sio kina Poshi Mchina.
Sasa Poshi anaingia, mchukue Poshi 50 mweke kwa yule. Bado Poshi umuone. Mimi ndo nakuchana Mnyamwezi. Mashine babu. Dubuli lile. Afu ngoma ilikuwa inapiga kwenye maji ile ngoma ile pwa. Wanaje wanaita nyashi.
Ulitamani uwe maji pale Niva.
Nitamani mimi ndo niwe maji. Au niwe kile kiti kile. Tegeshe kiulimi. Tari. Amo utatuua wewe mpumbavu wewe mtoto, utatuua sisi wewe.
Mzee wa big nyash.
Unatoa wapi? Unatoa wapi mabig nyashi kama yale?